Mimi naitwa Hajira Nurudini, nipo zangu hapa Mwembe Yanga. Yaani msimu huu, yani taji hili, yani kombe hili, ni msimu huu unaotaka kuja. Yani namsubiri Simba kwa hamu. Namsubiri Simba yani ni mgonge. Anasema oh, mara si tumesajili, mara sijui tumefanyaje. Yani mimi ndo namsubiri, yani namtaka. Yani namtaka Simba kwa hamu, yani namtaka, yani na mind kinyama yani.
Bana, mimi msimu huu huwezi kunifunga kwa sababu tulianza Zanzibar nilikupiga refa mechi nyingine goli kati ya mfukoni, mimi nashukuru. Umeshanielewa? Mimi msimu huu kwa usajili niliofanya, yani Yanga mwaka huu nyinyi endeleeni kusubiri. Kama mlitukimbia kule Meja Samuel mkakimbilia nje, ushaelewa, kwenye nyumba ya mtu binafsi, yani ile mlikuwa mnachukua chuma 7. Sasa mwaka huu nakwambieni mnakula chuma 3 kwenye ngao ya jamii, mnakula chuma 1 kwenye ligi, mnakula chuma 2 kwenye mzunguko wa pili wa ligi. Kwa hiyo mwaka huu yani ubingwa wa Msimbazi.
Si, yani silikubali kabisa. Silikubali. Yani nakusubiri kwa hamu. Yani nakutengeneza, yani ninakusubiri. Kama nishakupiga goli 5 nikakuonea huruma, yani safari nakugonga goli 6. Kweli. Sio kweli mpenzi mtazamaji, sio kweli. Yani mimi najitamba, najiamini. Kwanza usajili upo vizuri. Cha kwanza, usajili upo vizuri. Alafu nakusubiri kwenye ngao ya jamii na kuzibua. Klabu bingwa na kuzibua. Yaani mimi ndo ninakusubiri. Nakusubiri sana, yani ninakusubiri. Unajua ninakulinda wewe ni mama Konde, wacha ninakulinda kwa hamu. Mimi ndo mama Konde kutoka Mtwara.
Bana, pamoja na maneno yake huyo alosema, mwisho kabisa mimi niseme kwamba nawashukuru viongozi wa timu zote mbili, wa Simba na Yanga, kwa kufanya usajili mzuri. National juzi nimemuona. Kwa hiyo moto alioendelea nao kucheza juzi, mimi namuombea Kevin National aendelee na moto ule ule. Yani asibadilike yani, kwa sababu akibadilika tu sisi mashabiki tutampoteza Kevin, kwa sababu tutamwekea gari kwenye mafuta, tutamnunulia bia. Kwa hiyo asije akalewa sifa, aendelee na moto wake alocheza vile vile.